Habari za uchumi na biashara, na habari yetu ya kwanza inaeleza kwamba maonyesho ya kimataifa ya biashara ya utalii ya Karibu Travel Market yameanza jijini Arusha, huku serikali ikisema inaendelea kufanya jitihada za kukuza soko la biashara hiyo kwa kuboresha mazingira ya utalii nchini. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Zaidi ya wafanya biashara 200 wa masuala ya utalii kutoka maeneo mbalimbali duniani wakiwa katika maonyesho ya Karibu Travel Market yanayoendelea jijini Arusha, ambayo yamefunguliwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe, ambaye amesema licha ya utalii kuchangia fedha nyingi katika pato la taifa, lakini bado watalii wanaoingia nchini kwa sasa ni wachache ikilinganishwa na vivutio vilivyopo, ambapo serikali itaendelea kutatua baadhi ya changamoto, huku baadhi ya washiriki wakisema maonyesho hayo yanawasaidia kupata fursa za kibiashara ndani na nje ya nchi.
Bado idadi ya watalii wanaokuja ni wachache. Kwanza hatuna shirika letu la ndege sisi wenyewe. Hizo ndio zitatuokoa katika kupeleka watalii kusini mwa Tanzania, magharibi mwa Tanzania, na kuhakikisha kwamba yale maeneo yote mazuri yanafikika,
ikiwemo jinsi ya kutangaza utalii kimataifa na ndani ya nchi,
kuendelea kutupa nafasi siku hadi siku kushiriki na pia kujaribu kuunganisha masuala ya uhifadhi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Mamlaka.